Ninaposimama nikasema kuhusu kutolea matoleo yanayohusika kuendesha huduma, mtu akaja na 500, bado hujafuata agizo. Hamna agizo na Mungu. Hauna agizo. Hauna agizo. Mungu anapenda wale watu wanaoguswa na kumfuata. Haleluya. Maana yake kuna watu wengine hapa tukisema toeni sadaka wanatoa shilingi 500. Unafikiri 500 inaweza ikaendesha huduma gani? 500 haiwezi kufanya chochote, maana 500 haiwezi kuendesha huduma mbele. Mimi navaa hivi, ninaendesha, ninatembelea gari kubwa VX. Unafikiri mafuta nitaweka nini? Haleluya. Juzi mama nabii amekuja kwenye ibada ya wamama, lakini gari limezimika akiwa barabarani. Hiyo si ni aibu? Wanaorekebisha vipaza sauti, mngeweza kushusha sauti za vipaza sauti, maana hii ni aibu. Haleluya. Haiwezekani gari la mke wa mpakwa mafuta linakwamakwama, linaishiwa mafuta, kisa ni vishilingi 500 500 mnavyotoa sadaka. Haiwezekani. Haleluya. Haiwezekani kabisa. Ebu wapendwa, niwaulize, nina kazi gani tofauti na kuja kwenye ibada? Ninakuja kuwalisha nyie neno na kuwapa baraka na kuwafungua ili muweze kupata kile ambacho Mungu anakihitaji kwenu. Na ndio maana Mungu anapotaka mfunguliwe anatuma watendakazi, na watendakazi ni sisi manabii wa Mungu, wapakwa mafuta wa Bwana. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaweza ukakimbiza maiki haraka haraka, waweza kumpatia ili aweze kuzungumza, uweze kuona ni kitu gani kinamsumbua.
Tangia nilipoingia kanisa hili mambo yangu yameenda vizuri. Nilikuwa na mtoto wangu hawezi darasani, kila akifanya mtihani anakuwa wa mwisho, lakini tangia alipoombewa na nabii sasa hivi anakuwa wa kwanza. Naomba nitoe sadaka ya shukrani kwa mambo makuu aliyonifanyia.
Haleluya. Lieleze kanisa tatizo lako ni nini. Japo ninajua tatizo lake, lakini ni vema kwa mdomo wake akakiri, ili nitakapofanya tendo fulani kanisa mjue kuna kitu nimefanya.
Mimi nina miaka 3 kwenye ndoa yangu, sijapata mtoto, naomba unisaidie. Nateseka sana, naomba unisaidie.
Unaona shetani anavyotesa watu na kutafuna vizazi vya watu. Sasa kwa kujua mimi ni nabii na kwa kusimama mbele yangu, ninakwenda kufungua hilo tumbo, maana ninaliona. Hebu rudisha kizazi katika jina la Yesu. Rudisha kizazi katika jina la Yesu. Ndo wewe majini mnaondoka, usingepata mtoto. Toka katika jina la Yesu nayemtumikia mimi na kuweka huru kuanzia saa hii. Simama, piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya.
Nimeugua. Baada ya kwenda kupima ikapatikana kwamba nina virusi vya ukimwi VVU. Kwa hiyo virusi vya ukimwi vimenitesa sana, kwa sababu nilikuwa na mategemeo ya kuishi hata zaidi ya miaka 100, lakini kwa sasa nimekata tamaa, na mpaka sasa ni mtu ambaye nimeteseka kwa muda mrefu, ni mtu ambaye nina familia inanitegemea sana. Nilikuwa na malengo mazuri ya familia yangu mimi. Ni mtu ambaye nimekuwa naithamini familia yangu na nina malengo mazuri, lakini kwa sasa nimekata tamaa ya maisha.
Haleluya kanisa. Haleluya. Ndio maana nikasema bila mimi dunia haipo. Piga makofi na vigelegele kwa Bwana. Haleluya. Haya sio magonjwa ya kutoa machozi unapoonana na mimi. Haleluya. Maana machozi yako yanakuwa kama kelele kwangu. Haleluya. Sasa huyu, sema huyu, sema huyu anakwenda kupokea uponyaji katika jina lipitayo yote. Haleluya. Sasa anakwenda kumfungua kuanzia saa hii. Virusi, unaponisikia ninaongea, ninajua uko kwenye damu sasa, unajipanga, unafanya kila kilicho chako. Nakwambia, na hayo mabegi ulipokuwa una shida umejipaki, naomba uyabebe na yenyewe. Hatutaki kuacha uchafu kwenye damu yake. Ondoka katika jina la Yesu. Tayari mwili wako umesafishwa, na nenda ukapime kwenye kituo chochote. Mungu kaishasema na mwili wako. Barikiwa sana. Barikiwa sana. Ubarikiwe.
Na Jumapili njoo utoe ushuhuda. Njoo ukatoe ushuhuda. Asante, nenda ukakae.
Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Oh, oh, oh. Ole wenu nyinyi manabii wa uongo mnaopotosha watu na kuwadanganya wengi. Unajifanya ni mchungaji, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, unajifanya ni mchungaji, oh, wewe unawateka watoto wa kike. Oh, utajibu nini kwa Mungu? Utajibu nini siku za mwisho? Utajibu nini kwa Bwana? Wewe utajibu nini kwa Mungu?
Yaani bado tu hayo mambo yanakusumbua.
Nitakosaje kufikiria?
Sikiliza nikwambie mke wangu. Unabii ni wito. Na lazima sisi tufanye kila kinachowezekana ili watu wa Mungu wajue kweli.
Kujitolea na kubali. Kazi ya Mungu unaweza kufanya, lakini hakuna kazi ya Mungu inayoweza kukutenganisha wewe na familia yako.
Kwa hiyo
Unabii ndio unakufanya wewe kila Jumamosi usilale nyumbani.
sikiliza nikwambie, Jumamosi ni utaratibu wa ibada niliyojiwekea. Umenielewa? Na wewe kuizungumzia siku ya Jumamosi haitakiwi hata siku moja. Na nisingelipenda kusikia kuanzia leo ukizungumzia habari za Jumamosi. Habari za Jumamosi sitaki na sitaki kusikia.
He, unasemaje?
Yes, yes.
Taongea kuhusu Jumamosi kwa sababu Jumamosi naona inaelekea kuhatarisha ndoa yangu.
Nakwambia hivi, sitaki kusikia habari za Jumamosi tena kuanzia leo.
Narudia tena, kwa uchunguzi wangu Jumamosi inaonekana kuna ibada zako za kishirikina ambazo unazifanya ndio zinakufanya usilale kitanda kimoja na chumba kimoja na mimi.
Yes, nakwambia hivi, ni utaratibu wa ibada. Na iwe kama ilivyo.
Mungu Baba, naiona dhoruba inaingia sasa katika nyumba yangu na katika ndoa yangu. Naomba unionyeshe njia niweze kuiona, maana wewe umesema kuwa ndoa ni baraka. Kwa nini kwangu ifanyike kama laana? Na huyu kama kweli ni nabii wako Baba, ninaomba ujidhihirishe wewe na uingie katikati ya ndoa yangu ili niweze kujua.
Sio muda wake wa kuomba. Sikiliza nikwambie. Nimekwambia huu sio muda wake wa kuomba. Chagua moja, kunisikiliza mimi au kufanya kile unachokifanya wewe. Utakuwa umenielewa.
Watu wenyewe mmekuja na haraka haraka. Karibuni jamani, angalau hata mnywe juisi.
Asante. Eti
Wanangu, nimeona chai itachelewa. Wakati huu ni wakati wa joto, ni bora mnywe juisi.
hata hivyo mama, umejuaje? Si tuna haraka, si eti Sesi?
Lakini mmefanya vizuri.
Bora hata hivi. Sesi, wewe unakunywa glasi kubwa, mimi nakunywa hii ndogo.
Be. Aka.
Kwa alafu wakati mwingine muwe mnanijulisha.
Na nyumbani kwenyewe tujulishe jamani. Ehe.
Mama, toka lini mtu anatoa taarifa akiwa anaenda kwao? Dogo wangu Sesi, tuombe kwanza.
Chosha watu na kuwadanganya wengi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu kiti.
Asante.
Karibu sana.
Nashukuru. Ndiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Habari za hapa?
Nzuri. Habari za nyumbani?
Njema.
Kwema kabisa.
Hatujambo.
Karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za nyumbani?
Nzuri. Samahani, nilikuwa naulizia Baba Nabii yupo, sijui nimemkuta?
Ndiyo, umemkuta.
Ndiyo. Nashukuru. Kwa na shida naye kidogo, naomba unisaidie umuite nimuone.
Oh, Peter.
Naam baba.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu.
Asante sana. Baba, nimekuja na shida. Kwanza naomba unisamehe kwa kusumbua. Nafikiri ulikuwa umepumzika. Nina shida kidogo ambayo nilikuwa nahitaji sana msaada wako baba, ambayo inahusiana na masuala ya maisha yangu. Of course nimekuwa nahangaika huku na kule kwa miaka mingi. Mungu amenionyesha njia nije nikuone wewe mtumishi wake unisaidie. Ninahitaji sana msaada wako baba nabii. Kwa kweli nimehangaika sana, lakini nikaona mwanga wa maisha yangu unatokea kwa Mungu kupitia mkono wa mtumishi wake ambaye ni wewe.
Amina.
Kwa hivyo nimekuja kuomba msaada wako ili angalau nipate maslahi ya maisha, niweze kupata kazi ambayo itakidhi yale mahitaji ambayo ninayahitaji.
Peter,
Naam baba.
maisha yako na elimu yako inaonekana shetani amekutesa kwa muda mrefu sana.
Naam.
Lakini kwa sababu umepata kibali cha kuingia sehemu patakatifu kwa mpakwa mafuta wa Bwana, hakika njia yako imefunguliwa. Kwanza una bahati sana kufika kwenye nyumba ya mpakwa mafuta wa Bwana, ni neema ya ajabu.
Amen, amen.
Lakini pia Peter, shetani amekutesa kwa muda mrefu sana.
Ndio.
Na maisha ulionayo sasa sio maisha ya kuwa nayo mtu kama wewe.
Ni kweli, ni kweli baba,
Lakini kwa sababu umefika kwa mpakwa mafuta wa Bwana, yote yamekuisha.
ndio. Nashukuru sana baba.
Umekuwa na maisha magumu sana, tofauti na elimu yako.
Ndio. Ni kweli kabisa, ni kweli baba.
Peter, na hiyo ni kazi ya shetani anayoifanya kwa watu wa Mungu.
Ndio.
Sasa nahitaji kufanya jambo moja. Nitakuombea maombi kidogo, lakini siku yoyote na wakati wowote utakwenda kwenye ofisi, alafu utapokelewa, lakini iwe ni saa 8. Nadhani hata vyeti vyako hawatakagua.
Of course, vyeti ninavyo, hata nimekuja na.
Hakuna, sisihitaji kuona vyeti. Neno langu la kinabii linatosha.
Asante.
Neno langu ni vyeti, neno langu ni faraja, neno langu ni pesa, neno langu ni zaidi ya nyumba na magari unayoyahitaji.
Amen.
Mungu wangu ninayekutumikia kwa nguvu zote, hata siku moja hukuwahi kushindwa wala kuniaibisha kwa chochote. Ninajua utafanya kile nipendacho mimi, na kile ambacho wakipendacho wengine utakiweka pembeni. Kwa sababu hiyo, mimi ni mpakwa mafuta wako na mteule wako.
Maana wewe uliahidi utanifanya mimi kuwa Mungu. Sasa mimi ndiyo Mungu wa wanadamu wa sasa. Kwa sababu watu wengine wamekuwa hawaniamini na kuamini kile ninachokifanya, nitoe zawadi ya pekee kwa kijana huyu alionyesha imani na kunikimbilia mimi, mwamba usiotikisika.
Siku ya jehanamu atakuja malaika
Basi na mimi ninasema ninampa kile nilicho nacho kuanzia saa hii.
wake Mungu atasema na wewe, ulifanya nini duniani?
Mpe haja ya moyo wake.
Ulifanya nini kwa
Amen.
Amen.
watu wale wasio na hatia?
Asante sana. Nashukuru sana baba.
Ubarikiwe.
Unawatendea vibaya.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Asante sana. Mungu
Barikiwa sana.
Ulifanya
akubariki sana.
Amen.
nini kwa Mungu?
Nashukuru sana. Basi mi naona nikimbie.
Ulifanya nini kwa watu wale
Mungu akubariki.
Amina.
wasio na hatia na kuwadanganya wengi?
Asante sana.